Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, na nina uzima, furaha daima, njooni kafura ini hapo. Msalaba ndio asili ya mema yote, nitatua mzigo hapo. Mahitaji yangu yote, magonjwa yangu yote, fadhaa zangu zote, kila kitu nitaweka hapo. Njooni kafura ini hapo, asiananiano msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Wote tunaosumbuka na kulemewa, kuna uzima, furaha daima, njooni kafura ini hapo. Oh, njooni rimanasia nane aya, oh, njooni kafura ini hapo. Yeye alibeba fadhaa zetu, yeye alibeba masumbuko yetu, yeye alibeba mateso yetu. Tumaini letu lipo kwake Bwana, njooni kafura ini hapo. Haleluya.
Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa. Tunapoitafakari na tunapojitafakari pia tunagundua ya kuwa bado wema wake uko katikati ya maisha kwetu. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Ni siku nyingine ambayo imebeba utukufu wa Mungu ulio mkuu katikati ya maisha ya kwetu ya kila siku. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye huwa anafanya. Kile ambacho ameahidi kwetu ndicho ambacho huwa anatimiza, na kile ambacho amesema ndicho ambacho huwa anafanya. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza katikati ya siku hii ya leo, tena ikiwa ni wakati mwingine ambao Bwana ametupa na ikiwa ni siku ya tatu katika maombi yetu ya kuelekea siku 21 ambayo Bwana ametupa, tunazo tena siku nyingine 18 mbele yetu ambazo naamini katika baada ya siku ya leo kukamilika tutaendelea tena siku ile ya Jumatatu. Nilikuahidi na kukwambia kwamba weekend zote tutakuwa tunaziondoa katika zile siku 21 kwa ajili ya kukupa muda timilifu kwa ajili ya kutokuingiliwa na muda mwingine ambao unaweza kukupa wewe kisingizio. Kwa hiyo hakuna kisingizio katikati ya maombi haya. Zaidi sana tunatamani uombe. Zaidi sana tunatamani umuone Mungu kwenye mipango ulio nayo, kwenye malengo ulio nayo, kile chochote ambacho umekiweka mahususi kwa ajili ya mwaka 2024 kiweze kutimia. Ndugu yangu na rafiki yangu, hii ni huduma ya Nguvu ya Maombi inayokufikia mahali popote pale ulipo duniani, na nikikualika kwa moyo wa unyenyekevu kabisa kuweza tena kupokea siku hii ya tatu. Haujachelewa hata kama ni mara ya kwanza. Mwenye kila siku tunayoitangaza kuna mtu ana kitu cha kwake. Ndio maana kila siku tunazungumza kitu kipya kulingana na neno jipya ambalo Roho Mtakatifu analoliachilia ndani yetu. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, haujachelewa, unaweza ukapata portion ya kwako na ikakusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine zaidi. Nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu. Naamini kabisa ya kwamba umeandaa maombi yako, na kama hujaandaa unaweza tukaandika kwenye diary ya kwako, lakini pia ukaendelea kuyatuma, bado unaendelea kupokea mpaka tutakapomaliza maombi ya siku 21. Bado nitaendelea kushughulika na haya maono mwaka huu wote mzima mpaka vitu viweze kutokea. Unaweza ukatuma tu ujumbe wako mfupi kwa namba 0677 96 86 04 kwa njia ya WhatsApp. Naomba kurudia 0677 86 96 04 kwa njia ya WhatsApp. Tafadhali naomba unaweza ukatuma ujumbe wako uko mfupi na kusema ya kwamba haya ni maono yangu. Ukitaja jina lako ni vizuri zaidi ili nijue ya kwamba ninaomba na nani. Lakini pia kuna wale walioweka setting ya disappearing message, naomba please unaweza ukaiturn off wewe ambaye umekuwa umeiweka kwa namna hiyo, kwa sababu kuna wakati natamani kureview kwenye kile ambacho ulichokuwa umekituma na kuta message yako tayari imeondoka, na bila shaka unakuwa haujui ya kwamba imeshakwisha kuondoka. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya hivyo, itakuwa inanisaidia zaidi sana. Tunatamani kumwona Mungu akijidhihirisha kwa upya 2024. Uwe ni mwaka wa kwako wewe kuwa mtu mwingine kwenye eneo la biashara, kuwa mtu mwingine kwenye eneo la kihuduma, mtu mwingine kwenye eneo la kitaaluma, mtu mwingine kwenye kila chochote unachokifanya, iwe ni kwenye ndoa, mahusiano, mambo kadha wa kadha ulionayo katika ulimwengu huu, basi yawe ni ya matokeo ya yule mtu mwingine ambaye mbingu zimemwandaa kwa muda mrefu aweze kuwa. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, moyo wako ni muhimu sana mbele za Bwana kwa ajili ya kumfanyia ibada hii tulivu katika siku hii ya leo. Naomba tafadhali usiondoke hewani. Unaweza tu ukamkaribisha ndugu yako na rafiki yako, jamaa na wale wapendao, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani tena katika siku hii ya tatu ambayo tunahitimisha katika wiki hii, na baada ya hapa tutakutana tena kituo kingine siku ya Jumatatu alfajiri. Mungu wa mbingu na nchi akubariki wewe unayefanya hivyo kwa kushare linki hii na watu tofauti tofauti, kushare kwenye status ya kwako, kwenye magroups ya WhatsApp na watu kadha wa kadha unaowapigia simu kwa wakati huu, kuwakumbusha, waambie tu amka tuombe. Yamkini alikuwa anang'ang'ana na kiblangeti mahali fulani, lakini unapompigia simu tayari kuna kitu cha mno unakiongeza kwenye maisha ya kwake. Ndugu yangu na rafiki yangu, kabla ya kuanza jambo lolote lile, ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Mwokozi, nina kila sababu ya kuliinua jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Sante tena kwa sababu umeifanya misingi ya ulimwengu na umeweza kutuweka sisi tulio watoto wako ili tuweze kuthibitisha kile ambacho Bwana umekikusudia kiwepo kwa habari ya ufalme wako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninaomba ukatubariki na kuibariki siku ya leo. Uwe pamoja nasi na uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi, na nguvu za Roho Mtakatifu ziendelee kutuatamia e Bwana. Ni siku nyingine ambayo Bwana wewe umeifanya. Tunaomba Roho Mtakatifu katika hekima, ufahamu na maarifa akapate kutufundisha nasi tukaweze kupokea, ili tukakuzalie wewe matunda uliyekusudia tuwepo katikati ya maisha haya, ili 2024 isifanane na mwaka uliopita. Zaidi sana tuzidi kwenda utukufu hata utukufu. Uibariki ibada ya siku ya leo na umbariki kila mmoja ambaye anayesikia sauti hii. E Mungu Mtakatifu, Weka utulivu na amani ya kweli ndani ya moyo wake, ili Bwana masikio yake kapate kufunguka na moyo wake ukapate kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kama sehemu ya maarifa ya kile ambacho umekusudia kikae ndani yake, kwa sababu kila kuhani hahitajika kuwa na maarifa. Nasi Bwana unaachilia maarifa haya ili kutusaidia kusimama kwenye nafasi ya kikuhani, yani kimaombi, ili tuweze kuona yale matokeo dhahiri ambayo Bwana wewe umeyakusudia yapate kuwapo katikati ya maisha kwetu. Ninakuomba wewe Mungu mtakatifu uwe pamoja nasi tunapoanza na ututangulie e Bwana katika utukufu wako tangu sasa na hata milele. Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba ninakushukuru. Amen. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 33 mstari ule wa 18 ndio neno letu tunalosimama nalo leo hii, lakini nitaanzia ule mstari wa 14 ambao jana pia nilisoma eneo hili hili, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo tutaendelea rifaa kupitia huku kulingana na mwendelezo wa kile ambacho tulichokuwa nacho jana. Leo ikiwa ni sehemu ya pili, lakini siku ya tatu katika somo au katika agenda tuliyokuwa nayo jana. Tusingeweza kumaliza zote kwa wakati mmoja, lakini kuna eneo muhimu ambalo Roho Mtakatifu ametamani niweze kuomba na wewe, lakini pia kuweza kusema na wewe kwa kukukumbusha huo wajibu, lakini pia na kuweza kukusaidia ili uwe ni mtu mwingine mwenye matokeo 2024. Kitabu cha Ayubu 33 mstari ule wa 14. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Mstari wa 15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo yafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga, na uhai wake usiangamie kwa upanga, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ninaomba pia uweze kusoma na mimi tena kitabu kile cha Hesabu sura ya 25 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watawe wakuu wote wa hawa watu ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Bwana asifiwe. Kile ambacho ni jambo la msingi sana ambalo nimetamani uweze kuelewa kwa kuzingatia sana kupitia kile kitabu cha Ayubu ambacho tulisoma siku ya jana, kufunguliwa kutoka katika vifungo vya lango la ndoto. Muhimu sana kuweza kuelewa ya kwamba ndoto ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha ya mtu, na kuna impact ya vitu vingi, viwe ni vyema au ni vibaya, ambavyo vimetokea kwenye maisha ya mtu kiuhalisia kwa sababu ya shambulio liliwahi kutokea kwenye ndoto, au inawezekana kuna jambo liliwahi kupitishwa lililo jema ambalo msingi wake au lango lake lilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo nimetamani sana na nimefurahia sana namna ambavyo Roho Mtakatifu ameendelea kusisitiza hapa. Tunapozungumza kwa habari ya ndoto, ni eneo muhimu sana sana, lakini ni eneo pana ambalo hatuwezi kumaliza siku ya leo, na agenda tulizo nazo ni nyingi za kuendelea kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba, lakini natamani angalau tuwajaribu kushughulika hata angalau kifungo viwili vitatu. Kama Mungu anatupa kuweza kumaliza leo au kuendelea na Jumatatu ni sahihi kabisa, lakini nilichotamani sana uweze kuelewa ni kile ambacho Roho Mtakatifu anatamani uweze kukifahamu katika siku hii ya leo. Lakini jambo la msingi sana, naomba urudi kwenye kile kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 ili uelewe sana kile ambacho nachotamani uweze kukielewa. Anasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali.
Nataka uelewe hapo. Jambo la msingi nataka uelewe hapo. Wale wasomaji wa Biblia wanaelewa ya kwamba Yohana 6 ule mstari wa 63 maandiko yanasemaje? Yanasema roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Nataka uone maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Okay, unapoenda kwa picha ya namna hii, rudi kwenye kitabu cha Ayubu hiyo 33 mstari wa 14, anasema kwa kuwa Mungu hunena, husema, hutamka. Hutamka nini? Maneno. Kuna vitu huwa Mungu anasema. Sasa jumlisha na Yohana 6:63 utaelewa ya kwamba Yesu alikuwa anasema, tunaamini wote ya kwamba Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu, si ndivyo? Kama tunaamini katika hivyo, maana yake Yesu husema. Sasa weka kwenye ile Ayubu, nataka unielewe sana kwa upana. Ile Ayubu 33:14. Yesu, kwa kuwa Yesu hunena mara moja, nam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Okay, ukirudi kwenye Yohana 6:63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Okay, tunakubaliana na kila mmoja wetu kwenye kila ndoto, Mungu akipata nafasi ya kusema, Yesu akipata nafasi ya kusema na wewe, manake amelenga uzima, kulingana na kitabu kile cha Ayubu 33:18 ambacho ndio neno letu tutakaloliangalia sana siku ya leo. Anasema hivi, yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni. Nani? Yule mwotaji ambaye anayeota, Mungu lengo lake la kuleta ndoto, la kusema na yeye, hunena na yeye, ni ili nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Manake kuna uhai wa mtu kila wakati umekuwa unatafutwa. Nataka unielewe kitu cha namna hiyo. Hauko salama sana ikiwa umeona ya kwamba ni amani sana. Wakati mwingine niliwahi kusema ya kwamba sio kila utulivu wa bahari inamaanisha ya kwamba kuna kina kifupi. Wakati mwingine kina kirefu kimetulia sana. Kwa hiyo wakati mwingine wa amani ndio wakati wa kuomba. Wakati mwingine unapofikiri ya kwamba mambo ni shwari ndio wakati unaotakiwa kung'ang'ana kuomba. Kwa hiyo ifanye staili ya namna hii 2024 kuanza kuelewa ya kwamba nahitaji kumjua Mungu katika kumtafuta, lakini pia niombe jinsi nipasavyo kuomba katika Roho Mtakatifu ili aweze kuniepusha na kuzungumza na mimi, kwa kuzungumza na mimi aidha kupitia neno lake, aidha kupitia ndoto, niweze kupokea yale maelekezo yatakayonisaidia ili nisiweze kuangamia. Naelewa kitu ninachotaka kuzungumza na wewe. Sasa nimesoma makusudi kabisa kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 25 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, lakini mimi nitasoma, nitataka tuangalie ile mistari mitatu tu ili uweze kuelewa. Ule mistari mitatu ya mwanzo nataka niisome. Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nimesoma lakini nasoma tena. Inasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Walipokaa Shitimu, watu wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Angalia mstari wa pili. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Kwa hiyo the reason behind ya wao wana wa Israeli kuzini na wanawake wa Moabu haikuwa kwa sababu waliwatamani sana wanawake wa Moabu, hakuwa kwa sababu waliwapenda sana wanawake wa Moabu. Ni kwa sababu walialikwa. Angalia, kwa kuwa walialikwa, waliwaalika hao watu waende sadakani. Sadaka walizowachinjia miungu ya watu, wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu. Sasa nataka uone hapo, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Sasa nataka uone, jana tulikuwa tunaangalia namna ambavyo uhalali unavyotengenezwa katika lango la ndoto, adui kulimiliki, na tuliangalia sana juu ya ma spiritual husband na wife nani, Ma spiritual husband na spiritual wife, ambayo mara nyingi yamekuwa yakiwatesa watu wengi, lakini sio kwa namna hiyo, inawezekana yamekuzuia kwenye maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo nilizungumza namna ambavyo ataki nyingi zinavyomilikiwa, zinavyokuwa rahisi kutimia kwenye maisha kwako kupitia lango la ndoto ambalo msingi wake ni madhabahu ya miungu mingine. Sasa nilitamani sana uweze kumwelewa Mungu hapa katika siku ya leo, na leo hii nataka nizungumze kwa uchache. Ni somo ambalo ni pana, lakini nataka nizungumze kwa uchache sana, ambao nitazungumza kwenye eneo la chakula. Chakula katika ndoto. Mara nyingi sana adui akitaka kumharibu mtu nafsi yake, anatumia sana chakula, iwe ni physically au iwe ni rohoni, wakati mtu anapokuwa amelala katika usingizi. Na wakati mwingine unaweza ukawa umeota umekula, hata kuamka ukawa kumbe umekula kweli. Kuna wakati wengine wanaweza wakakuchukua. Sasa mimi nitakufundisha baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu na wewe kujinasua na kuweka zuio ili 2024 wasiweze kuja kuharibu tena maisha ya kwako. Maandiko yanazungumza, nataka unielewe kabisa. Nitarudi kwenye ile Ayubu 33:14 18. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni. Kwa hiyo nitazungumza hapa namna ambavyo shambulio la chakula linavyoweza kushambulia nafsi ya mtu. Kwa nitakapozungumza juu ya nafsi ya mtu, ni lazima uelewe ya kwamba nazungumza kwenye maeneo makuu matatu yenye mgawanyiko wa maeneo mengi sana. Na eneo la kwanza nitazungumza juu ya akili, lakini akili nitazungumza pia kwenye eneo la na eneo la hisia pamoja na eneo la maamuzi. Haya ni maeneo muhimu sana kwa mtu yeyote yule mwenye kutaka kuyafanikisha mambo yake, aidha kwenye mwezi au mwaka au wiki au kwenye jambo lolote lililoko mbele yake. Kwa maana hiyo ni kwamba nafsi ya mtu inaposhambuliwa, inapopigwa, manake haya maeneo matatu yamepigwa. Akili ya mtu ina kazi ya kupush maarifa ambayo Mungu anayoyaachilia, ambayo yanayotengeneza ufahamu wa mtu kupata kitu kinachoitwa kwenye ufahamu kinachoitwa revelation, ufunuo, ufunuo wa jambo la kitu kufanya. Kuna watu wengi Mungu amewatembelea kwa staili ya namna hii. Walijaribu kufikiri kitu kwenye akili zao, ambapo ndani yao wakapata kitu kinachoitwa revelation. Unaona ya kwamba kuna mtu ni rahisi kwenda kuanzisha kitu mahali fulani na kile kitu kikaweza kutokea, lakini hakuwahi kushauriwa na mtu, lakini ni kitu ambacho kilimtokea kwenye maisha kwake, kikatengeneza uwanja mpana aidha wa kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiuchumi au kistatus, kwa namna yoyote ile unayoweza kuwa unaweza kuifahamu. Sasa unanielewa mwalimu ya kwamba nataka kuzungumza kitu gani? Eneo la maamuzi likibanwa, maana yake kuna vitu ambavyo utatakiwa kuamua, hautaamua. Eneo la hisia likipigwa, kuna namna utafanya vitu chini ya kiwango. Sasa nataka unielewe kitu ambacho nachotaka nizungumze na wewe siku ya leo. Chakula ni kitu ambacho kinachoweza kumuunganisha nafsi ya mtu na mahali fulani. Naomba kurudia. Chakula kinaweza kumuunganisha mtu kwenye nafsi yake na mahali fulani ili kutimiza lengo la yule aliyetoa kile chakula, ili kutimiza lengo la yule aliyetoa kile chakula au Mungu wa yule aliyetoa kile chakula. Utanielewa tu taratibu kile ambacho ninachotaka kuzungumza. Niliwahi kusema mahali fulani ya kwamba sio kila chakula ni kwa ajili ya kushibisha tumbo. Vingine vyakula vingine ni kwa ajili ya kuiba vitu ndani ya maisha ya watu na watu kuharibikiwa na kutokuona namna ambavyo walivyotakiwa kwenda mahali fulani na kupafikia. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nachotaka uweze kuelewa ni kwamba kuna watu wanaishi si kwa sababu wao walitamani kuishi hivyo. Kuna watu wako kwenye ulevi uliopindukia, kuna watu wako kwenye uzinzi uliopindukia, kuna watu walioko kwenye utapeli uliopindukia, kuna watu walioko kwenye kila kitu ambacho unachojua ni distraction, ambacho mara nyingi ndicho ambacho adui anachokitafuta kwenye maisha ya mtu Kiendelee kuwapo, uharibifu uendelee kuwepo kwenye maisha ya kwako. Ndicho ambacho nachotaka kuzungumza na hapa. Angalia namna ambavyo ukisoma kitabu hichi cha Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 3, huu ulikuwa ni mtego. Na mtego huu maana yake ulilenga kuleta zuio la kiibada katikati ya wana wa Israeli. Kumbuka, moja ya kitu ambacho kinaleta hasira ya Mungu kuanzia mwanzo mpaka sasa ni namna ambavyo ibada inavyoweza kukosa nafasi ndani ya moyo wako. Nataka nikuambie kitu ambacho utakachokielewa. Narudia tena, ibada ikikosa nafasi ndani ya moyo wako, ni rahisi sana kutengeneza hasira kati yako wewe na Mungu. Sasa nataka uelewe hapa, hawa ndugu walijua, hawa watu wa Moabu walijua kabisa ya kwamba kuna namna ambavyo tunaweza tukamrudisha huyu Israeli chini. Kuna namna ambavyo tunajua Mungu wa Israeli ni Mungu aliyeishi kwenye kanuni. Kwa chochote wanachokifanya wana wa Israeli kisichompendeza Mungu ndicho ambacho kitakachotupa sisi nafasi ya kuwaingilia hawa. Nisikilize, kuna mipango mingine ni kimkakati, unatengenezewa mazingira ambayo unaona yanakufeva, lakini lengo lake ni wao kuwa na urahisi wa kukuingilia wewe kwanza. Kuna wakati mwingine wanajua ya kwamba hawawezi kukuingilia. Kuna wakati mwingine wanajua ya kwamba hawawezi kukushambulia. Kwa hiyo wakati mwingine wanaposeti mashambulizi huwa wanajua ya kuwa ule mlango uko wazi. Na hapa ndipo ninapozungumza ya kwamba walipokuwa wanajua ni lazima ili Israeli aweze kuwa kinyume cha Mungu wa kwake, ni lazima Israeli aweze kuzini na watu wa kwetu ambao nao wana miungu. Nisikilize vizuri. Seksi sio, saa ingine sio jambo ambalo linavyoweza kuwa linaonekana kwa haraka kwa namna linavyoweza kuonekana. Ile ni sehemu mojawapo ya ibada kwa lugha nyingine, ambayo kimsingi huwa inatumika kuwaunganisha mtu na mtu, lakini sio kumuunganisha mtu na mtu tu peke yake, kumuunganisha mtu na miungu. Inauia mtu kirahisi kuunganika na miungu, lakini kuna mlango unaotafutwa hapo ili kuweza kurahisisha hilo jambo kuweza kufanyika. Naomba unielewe, sitatamani sana tuondoke hewani bila wewe kupata maarifa. Nataka unielewe tu. Mtu anapokuwa na miungu ya kwao, unapokutana naye kimwili, ni rahisi kuunganisha na ile miungu ya kwao. Utanielewa tu taratibu ninapojaribu kuzungumza hichi kitu. Kuna watu maisha yao yaliharibiwa walipokutana na wakina fulani. Kuna watu moyo wa ibada umeondoka walipokutana na wakina fulani. Ni lazima leo hii tufanye kurejesha tena kile ambacho kimepotea ndani yako. Sitaki kuingia sana deep huko ndani, lakini nataka ujaribu kunielewa kwa kiasi kikubwa, ili Mungu anapozungumza na wewe kwa upana uweze kuelewa kile ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe. Nasema hivi, chakula kilitumika kama mlango. Sio tu seksi ilitumika kama mlango. Chakula. Maandiko yanasema, soma vizuri. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Nataka futa sababu kwa nini walianza kuzini. Ndio maana sababu anasema ule mstari wa pili, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, walifikiri yamkini inawezekana. Mimi sidhani, sikuwahi kufikiri kwa sababu sijafikiri sawa sawa, au nimefikiri kwa namna ambavyo nilivyoweza kufikiri katika Roho Mtakatifu, ya kwamba hawa wana wa Israeli hawakujua ya kuwa kile kilikuwa ni chakula cha sadakani. Naomba unielewe hivyo, kwa sababu kama wangejua ni chakula cha sadakani, wangekuwa wanajua kuna hila, kuna mbinu inayotafutwa hapa ya sisi kuondolewa ile fellowship ya kwetu na Mungu. Unaelewa kitu tunachotaka kuzungumza? Chakula hakiwezi kumbadilisha mtu kwenye fellowship. Nasema hivi, chakula kinabadilisha nafsi ya mtu, kumwondoa kwenye fellowship. Manake chakula kikipiga nafsi ya mtu, huyu mtu hatataka ibada, huyu mtu atataka kusikiliza neno tena, huyu mtu atataka kukaa kwenye maombi tena. Ndio maana kuna watu wengi waliokaukiwa kwenye neno kuliko unavyofikiri.
Nataka kuniambia kitu nachotaka kuzungumza. Mtu mwingine anakuambia siwezi kuomba tena, siwezi kusoma neno tena. Manake kuna vitu vingine anaweza akatumia gharama kuvifanya, lakini sio kwenye hilo eneo la ibada. Okay, nachotaka kuzungumza na wewe uweze kunielewa ni nini. Nataka kuzungumza na wewe ni kwamba waliwalika hao waende sadakani. Kwa kuwa waliwalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Kwa maana yake ni kwamba kwenye kila chakula kilichochinjiwa kwenye miungu, moja kwa moja ni miliki ya ile miungu, na mwenye kushiriki kile chakula, kwa sababu chakula kina uhusiano wa moja kwa moja na nafsi ya mtu, kitamuunganisha yule mtu nafsi yake na ile madhabahu. Sasa nataka unielewe hapo. Kuna watu ambao adui anajua moja kwa moja ya kwamba hawa watu ili niweze kuwavuruga ni lazima niwakamate kwenye chakula. Kwa maana hiyo, anapopata uhalali wa kuingia kwenye lango la ndoto, moja kwa moja anachokishambulia kwa haraka, anachokipiga kwa haraka ni eneo la nafsi ya yule mtu. Kwa maana yake matokeo yake huwa yanakuja kudhihirika baadaye katika mwili. Nielewe tu taratibu. Narudi kwenye ile Ayubu. Ile Ayubu 33 mstari wa 18. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Sasa ukisoma na mimi kile kitabu vizuri cha Wakorinto ile sura ya 11, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 mstari ule wa 23 anasemaje? Anasema hivi, kwa maana mimi naliupokea kwa Bwana nilivyo hapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa alitwaa mkate. Mstari wa 23 huo nimesema Wakorinto wa kwanza 11 23 hata 26. Mstari wa 24 anasema, na akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Utanielewa kitu ambacho nachotaka kuzungumza. Utanielewa kitu nachotaka kuzungumza. Taratibu tunataka unielewe hapo. Ni hivi, kilichobadilisha mkate kuwa mwili ni neno alilolisema Yesu. Kilichobadilisha divai kuwa damu ni neno alilolisema Bwana Yesu. Sasa nataka unielewe kitu hichi kimoja. Ukiangalia vizuri nilichokuambia hapa kwenye ile Ayubu 33 tuliyoisoma, rudi pale, angalia ule mstari wa 14 nilichokwambia, kwa kuwa Mungu hunena. Alafu nikakwambia nasoma uunganishe na ile Yohana 6:63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu, maana hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kinachopenya moja kwa moja kwenye kubadilisha kile chakula ni roho ipi iliyoachiliwa kwenye kile chakula. Okay. Mungu anasema hapa, yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni. Maana yake ni kwamba kuna nafsi zilizoshambuliwa kwenye ndoto kupitia chakula ambazo zikatengenezewa mazingira ya kwenda shimoni. Ndio maana kuna mtu atakwambia ya kwamba alikuwa ametuambia aliota 1 2 3 na imekuwa. Nisikilize vizuri. Kilichomuunganisha huyu na miungu ya Baali Peori ni nini? Ni kile chakula. Okay, chakula kilishughulika na nafsi na ile nafsi ikalazimishwa kuungana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wengine wanafanya maamuzi ya kiibada isivyo kawaida, isivyohitajika kufanyika, ukafikiri ni wao, sio wao. Angalia watu wengine ambao waliobadilishwa mifumo yao ya imani. Okay, utanielewa kitu ninachotaka kuambia. Kuna watu wengi ambao tuliwajua waliokuwa wanampenda Mungu sana, alafu ghafla ukasikia kwamba amebadilisha imani aliyokuwa nayo. Ni kitu gani kilichotokea? Chunguza vizuri. Kuna chakula kilichowahi kutengenezwa Kile chakula hakikuwa chakula cha kawaida ambacho walijua kabisa atakaposhiriki kichakula, kwa sababu hana maarifa ya kutosha ya kumsaidia kuelewa ya kwamba anahitajika kiasi gani kukwepa ile eneo. Kwa maana hiyo, aliposhiriki kile chakula, yeye aliona ni chakula tu, yeye aliona ni pilau tu, aliona ni mkate tu, aliona ni nyama tu. Lakini nyuma ya ile nyama kulikuwa na roho iliyokuwa imeachiliwa ndani yake, ambayo ndicho ninachotaka uelewe. Ile roho kuna kitu inachokitangaza kwenye maisha ya mtu. Ndio maana kuna watu wanaotembea kwenye safari yao ya maisha, vitu wanavyovifanya, wanasikia sauti nyingi sana za upinzani ya kwamba hautafanikiwa, hautafanya hichi, hautafanya kile. Na wakati mwingine hizo sauti ndizo zinazosikika sana ndani yao. Angalia wakati huu ni kitu gani kilichombadilisha huyu aache kusikiliza tena zile nyimbo za kumsifu Mungu. Siku hizi amekuwa anasikiliza secular music. Unafikiri ni kitu cha kawaida sana. Juzi nikawa nawaambia mtu mmoja anaimba anasema ya kwamba acha ni enjoy maisha ni mafupi mno. Angalia, kuna spirit inaachiliwa hapo. Baadaye ukiona mtu ameondoka kabla ya muda wa kwake, usije ukashangaa, kwa sababu kuna namna adui alishatengeneza ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo kimaamuzi hayuko sawa, kihisia hayuko sawa, kiakili hayuko sawa. Wakati mwingine anaona kila anachokifanya ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna spirit inayomdrive, inayomwendesha ili aende kwa sawasawa na jinsi wao wanavyotaka aende. Lakini ilimkamata kwenye eneo gani? Chakula. Hapa nazungumza juu ya chakula physical, kualikwa mahali, lakini nazungumza na chakula kupitia ndotoni. Kuna watu ambao ni wagonjwa kwa muda mrefu, kitu ambacho kilichotawala kwenye maisha kwao ni watu wanaoota wanakula. Unafikiria kwamba ni kitu cha kawaida, lakini angalia ni wapi wanapokula. Anakwambia ninaota mara nyingi sana niko kule kijijini, kuna nyumba fulani, mahali fulani, tunaenda kukaa tunakula sana mara nyingi. Angalia afya zao ni dhaifu. Sizungumzi ikiwa nabahatisha. Angalia asilimia kubwa, sisemi yote, asilimia kubwa ya watu wengi sana ambao ni wagonjwa, wengi wao wanakula vyakula ndotoni. Sasa simaanishi ya kwamba kwenye kila kula chakula ndotoni kuna maanisha ya kwamba ni ibada. Manake nachotaka kuzungumza ya kwamba kuna vyakula vingine kwenye ndoto ni ibada. Ndio maana kuna mazuio makubwa yaliyowekwa kwenye mioyo ya watu ili wasimtumikie Mungu tena kama zamani, ili wasimpende Mungu tena kama zamani, ili wasiombe tena kama zamani, ili wasifunge tena na kuomba kama zamani. Kila wakati wana excuse. Kuna mtu mwingine anakuambia, mtumishi, mmeshaenda mbali sana, sina haja tena ya kuomba, naomba nitaomba kipindi kingine. Nani alikwambia kitu cha namna hiyo? Kuna wakati mwingine lazima ujue siku yako inawezekana ni siku ya wiki ijayo, haikuwa ni leo, lakini inawezekana hichi cha leo ni akiba yako ya njiani ya kesho. Ni kitu gani kilichoingia hapo katikati? Kuna ambaye anayemtenda kwa akili, na namna hiyo anayoifanya ni namna ambavyo amemfunga huyu mtu kwa njia ya chakula. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao walioalikwa mahali, aidha kwenye ndoto, aidha kimwili, umeenda mahali tu. Wakati mwingine jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Wakati mwingine ni lazima uwe kiimani uko vizuri. Sikiliza, unajua wakati mwingine unafikiriaga unasema, watu watanionaje? Watu watanionaje? Watu watanionaje? Kama sitachukua au sitaenda kula, watu watanionaje? Unajua kuna wakati tunaishi kwa sababu ya watu, tumesahau kuishi kwa ajili ya Mungu. Mungu ametuweka hapa duniani kwa ajili yake na kwa ajili yetu sisi wenyewe, ili tuishi kwenye matokeo. Kwa wakati mwingine ni lazima ujifunze kuwa na discipline ya kusikia. Na moja ya kitu kitakachokusaidia 2024 ni ile discipline ulio nayo ya kusikia. Kama hauna discipline ndani yako, uwe na hakika kabisa ya kwamba kuna mahali hautaenda, kuna viwango hautaviishi. Sio kila mahali, si kila anayeleta sherehe unatakiwa kushiriki sherehe. Si kila anayekualika chakula unatakiwa kwenda kwenye hicho chakula. Sio kila, sio kila, sio kila. Wakati mwingine utasema, mtumishi, hii itaondoa urafiki ulio kati yangu mimi naye. Sasa aliye rafiki wa kwako Mungu au mwanadamu? Wakati mwingine unaweza kujikuta unamweka Mungu kwenye mizani, na wakati mwingine ukaja kujikuta mahali unajuta sana. Niko hapa kukuambia ya kwamba wakati huu umefika ambao Mungu amenipa kukupa Maarifa haya. Unaweza usielewe kile ambacho nachotaka kuzungumza. Wenzetu wanapokuwa wameandaa vyakula vya sadakani, wao walishasema. Kwa hiyo ukiona watu wengi sana wanaoacha imani walio nayo, uwe na hakika ya kwamba kuna chakula kingine ambacho kimeshaandaliwa, kilishaandaliwa na wakashiriki. Ni watu wangapi wanaombeaga maeneo wanaenda kula chakula? Ni watu wangapi ambao wanakumbuka kuomba na kuachilia damu ya Yesu wakati ambapo wanapokuwa kabla hawajashiriki kwa chakula? Ni watu wangapi angalau hata damu ya Yesu inaachiliwa pale? Ni watu wangapi ambao huwa hata saa nyingine anasikia kuongozwa ya kwamba leo usiende kula pale, ukale pale? Watu wangapi? Watu wangapi? Unaweza usinielewe kitu unachotaka kuzungumza ukakichukulia kawaida. Oh, ni rafiki yangu sana, ni mpenzi wangu, amenialika jamani dina jioni. Umewahi kumuuliza Mungu lengo lake ni nini? Lengo lake ni nini? Ndio maana tuna watu wengi wenye maumivu ya kujutia sana, na wala hawajui kwa nini waliingia kwenye hicho kifungo, lakini ni kwa sababu walikosa maarifa na hawakumsikia Mungu. Nisikie, hata kama una dhambi kiasi gani, bado Mungu atasema na wewe, bado Mungu atazungumza na wewe. Mungu anaiona roho yako ikiwa na thamani kuliko unavyofikiria. Kwa wakati mwingine usidharau sauti yako ya ndani ambayo Mungu anayokuzungumza nzisha na wewe mahali ulipo. Na shetani najua baada ya kujua kwa namna hii watu wanaelewa, anakuja kwa njia ya ndoto. Ni mara kadhaa watu wengi mmekuta mnashiriki, au saa nyingine najua ya kuwa hata mwaka huu shetani anaweza akaandaa karamu kama jinsi wale watu wa Moabu walivyoandaa kule Shitimu ili kuharibu nafsi yako. Ndio maana unajikuta ya kuwa siku hizi sio yule wa zamani. Hata kwenye eneo la ibada umepigwa uko ICU. Na hata mwaka huu umekuja na agenda, unasema ya kwamba mwalimu, ninaomba nipate tena kuongezeka kiroho. Mungu amesikia sala yako. Nataka niombe pamoja na wewe. Nataka niombe pamoja na wewe. Haya maarifa ambayo Mungu amekupa katika siku ya leo yatakusaidia njiani, yatakupeleka mahali ambapo Mungu amekusudia uweze kwenda. Swala la msingi sana ni kuhakikisha ya kwamba wewe unapokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea na uweze kufika mahali ambapo Bwana amekusudia uweze kupafikia. Nikuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, wewe amini ya kwamba utafunguliwa kwenye nafsi yako. Kuna watu wengine utasikia shida inatokea ndani yao, kuna vitu vitatokea kama ishara, lakini sehemu mojawapo ya Mungu kukufungua. Ninaomba tu urudie maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa kuwa wewe ni Mungu wangu na kwa kuwa wewe ni kiongozi wangu. Ulimwaga damu yako pale msalabani kwa ajili yangu ili kunifungua, ili kuniweka huru, nikae mbali na kuonewa, nikae mbali na vifungo, nikae mbali na kuteseka. Nami leo hii nimesikia maarifa ya namna hii. Zipo roho zilizoachiliwa kwa njia ya chakula zikabadilisha nafsi yangu katika mtizamo, katika hisia, katika maamuzi. Kwa jina la Yesu nimekuja kwako, e Mungu wangu, ninaomba rehema, ninaomba toba. Ikiwa yalitokea madhara yaliyonipa kufanya maamuzi yaliyoleta hasira na ghadhabu yako kukaa juu yangu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba ukanioshe mimi, ninaomba ukanitakase kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Uniondoe e Bwana, uniondoe e Bwana kwenye kila kusudio, kwenye kila kusudio la yule mwovu shetani na nafsi yangu, ili e Bwana uizuie isiende shimoni na uhai wangu usiangamie kwa upanga. Nimekuja kwako, nimesikia sauti ya neno lako, nami e Bwana niko tayari, ninakuomba unisaidie, unisaidie katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila kifungo chochote cha chakula kupitia ndoto kilichoathiri uchumi wangu, kilichoathiri moyo wangu wa ibada, kilichoathiri mahusiano yangu, kilichoathiri afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii nasimama na sadaka yako Ya damu yako takatifu kujinasua, kujinasua kwenye kila sadaka, kwenye kila chakula cha sadakani, kwenye kila chakula cha mtego kilichokamata nafsi yangu. Leo hii, leo hii, kila roho yoyote, kila roho yoyote iliyosimamia hicho chakula, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii, leo hii ninafunguliwa sasa, ninafunguliwa sasa, ninafunguliwa sasa. Shetani, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Roho zozote zilizonifunga kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii kwa damu ya Yesu nafunguliwa sasa, nafunguliwa sasa, nafunguliwa sasa. Nafsi yangu ifunguliwe sasa, nafsi yangu ifunguliwe sasa, akili zangu zifunguliwe sasa, nafsi yangu ifunguliwe sasa, nafsi yangu ifunguliwe sasa, maamuzi yangu yafunguliwe sasa, hisia zangu zifunguliwe sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nifunguliwe sasa, nifunguliwe sasa, nifunguliwe sasa, nifunguliwe sasa, nifunguliwe sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamata tumbo lako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rapa sotarakatira rakatere mandoko robosaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana. Unamwombea mtu ambaye haumwelewi, ghafla alibadilika, ghafla, ghafla alibadilika, ghafla. Inawezekana ni wewe. Nenda mbele za Bwana, nenda tu mbele za Bwana, ita, uweza wake upo, anasikia, anasikia huyo Mungu. Mungu anasikia haya maombi, anasikia sasa, anasikia sasa. Taja jina lake kwenye madhabahu ya Bwana, taja kwa jina la Yesu, taja kwa jina la Yesu, omba. Bwana anasikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia. Ndiyo, nguvu zake zimekuzunguka mahali ulipo. Ameachilia maarifa haya, anataka ufunguliwe, anataka uende jinsi ipasavyo kuenda. Nenda mbele za Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila chochote kile kilichoandaliwa, karamu zozote zile kwenye ndoto, kwenye mlango wa ndoto ambazo tumekuwa tunashirikishwa, sasa kwa damu ya Yesu naachilia sasa, naachilia sasa lengo la zile karamu na roho zilizoachiliwa juu ya zile karamu, nazisambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za magonjwa zilizoachiliwa pale, roho za umaskini zilizoachiliwa pale, chakula kilichobeba agano la familia, agano la uharibifu, agano la urithi, agano la urithi, agano la urithi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 hicho chakula kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, nafukuzisha hizo roho zilizopenya ndani yako sasa, zilizopenya ndani yako sasa, zikazuia ule moyo wa ibada, zikazuia lile sikio la kusikia neno la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, unafunguliwa sasa katika jina la Yesu, unafunguliwa sasa, ufunguliwe sasa, tufunguliwe sasa. Roho za giza zote tunazing'oa sasa, toka, achia sasa, toka, achia sasa, toka, achia sasa, nasema achia, nasema achia, toka, achia sasa, in the name of Jesus, achia sasa, toka, achia sasa, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za giza, toka, achia sasa, achia sasa. Uliyepenya kwa njia ya kawaida, kikaandaliwa chakula pale kijijini, pale kijijini, chakula cha sadakani, kwa jina la Yesu kinapanda hicho chakula kwenye tumbo lako, kinaondoka sasa, kinaondoka sasa. Na achilia sadaka ya damu ya Yesu, kinabatilisha hicho chakula na sadaka iliyobeba hicho chakula kwa jina la Yesu. Toka, achia sasa kwenye tumbo lake, achia afya yake, achia mwili wake, achia figo zake, achia tumbo lake, achia moyo wake, achia macho yake, achia na masikio yake kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kuna ibada zilizotekelezwa, zilizotelekezwa huko kwenye familia, hawashiriki lakini waliwahi kushiriki. Ndiyo, ninajua hayo madai yamesimama sasa, yakimdai huyu aweze kuendelea na zile ibada, lakini huyu alishaacha, huyu alishaacha, lakini adui amekuwa anaendelea kumfuatilia kwa sababu ya ule ushirika. Sasa ninavunja ushirika wa ibada yoyote ile ya kimiungu kwa njia ya chakula kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa sasa, tunabomoa sasa, tunabomoa sasa, tunabomoa sasa, tunabomoa sasa, tunabomoa sasa nguvu za giza, toka chakula cha kichawi, toka chakula cha agano la kichawi, chakula cha agano la kichawi lililofunga nafsi yako, ili usiwe ni mtu wa kufanikiwa, ili usiwe ni mtu mwenye kufanikiwa kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kinapanda, kinapanda, ndio kinapanda, ndio kinapanda, iko chakula kinapanda, iko chakula kinapanda. Namwona Bwana anashika, namwona Bwana anakutembelea hapo, anakutembelea hapo. Oh, moyo wako ulikuwa hauna tena nafasi ya kuweza kufanya ibada, Bwana anairejesha ile ibada kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, amefanya maamuzi yasiyo sahihi ya kuiacha imani yake, tunapangua sasa iko chakula alichoalikwaga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, hapo shitimu ya kwenye familia, hapo kwenye ofisi, hapo shitimu ya mahali alipoalikwa, iwe kwenye ndoto au kwa njia ya kawaida, namfungua sasa, namfungua sasa kwa sadaka ya damu ya Yesu. Nafungua akili zake, nafungua nafsi yake, kwenye akili, kwenye maamuzi na hisia, kwa jina la Yesu Kristo. Huyu atafikiri sasa sawasawa, huyu ataamua kwa usahihi, huyu atakuwa na hisia kwa usahihi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ufunguliwe sasa vyakula vyovyote vya ndotoni, nyama mbichi kwenye ndoto, kwa jina la Yesu. Panda na utoke sasa, tapika iko chakula, toka iko chakula, kitoke sasa. Kimebana kwenye kifua, kimebana kwenye kifua, kinatakiwa kupanda. Gonga gonga hicho kifua, tema hicho kitu unachosikia hapo, tema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo unafunguliwa sasa. Kuna watu wanapotema, wanapofunguliwa, ishara zinafanyika juu yao, wanakuta wamepona. Magonjwa yanaondoka sasa, hayo magonjwa ya kansa yanaondoka sasa, hayo magonjwa ya ukimwi yanaondoka sasa, huo uvimbe unayeyuka sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Huo ugonjwa wa mifupa, huo ugonjwa wa ngozi, huo ugonjwa wa mishipa ya damu, kwa jina la Yesu Kristo, wa hizo nerve, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, zinarudishwa sawa sawa. Nasi tunaweka zuio la sadaka ya damu ya Yesu Kristo mahali popote pale. Kila chakula cha sadakani hakitapita kwa ajili yetu, wala hakitafanya kazi tena katika miili yetu, iwe kwa watoto wetu, iwe kwenye familia zetu. Oh, kule shuleni, ikiwa ya kwamba kuna chakula kilicho najisi, kuna chakula cha sadakani kilichoandaliwa, sisi tunakigeuza na hizi zile roho zinaondoka ndani yake. Hazitavaa watoto wetu, hazitavaa maisha yetu, hazitabadilisha maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu kuna badiliko unaweka ndani yetu. Sante Bwana kwa sababu nafsi za watoto wako hazitaangamia tena, hazitaingia shimoni tena. Uhai wao Bwana utaendelea kuwepo. Imekatazwa hiyo mauti, hiyo mauti haitakuwepo tena kupitia chakula kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia sadaka hiyo, naachilia Sadaka hiyo ya damu ya Yesu Kristo. Baba, rejesha moyo wa ibada. Baba, rejesha moyo wa kukupenda wewe. Baba, rejesha moyo wa maombi. Baba, rejesha moyo wa hofu yako Bwana katika moyo wake, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Maisha yake yabadilishwe, maisha yake yabadilishwe kuanzia sasa, awe mtu mwingine, awe mtu mwingine katika jina la Yesu. Yule anayemwombea e Bwana, ni binti yake, ni kijana wake wa kiume, ni mume wake, ni mke wake, Baba mtakatifu, ni baba yake, ni mama yake, ni wazazi wake. Mungu, ninaomba badiliko la kweli likatokee ndani yake sasa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia spidi ya kiroho ndani yake tena, naachilia sasa nguvu za giza, mapepo na wasimamizi wote wa kuzimu kwa jina la Yesu hawana nafasi tena ndani yake. Amefunguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa sababu unaachilia uweza na nguvu ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akupe kuelewa ya kwamba chakula ni ibada. Chakula ni ibada. Hata wewe unaweza ukaandaa chakula chako. Kama chakula kinaweza kilileta ushirika kuanzia kule Misri, basi chakula kinaweza kugawanyisha watu. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu unayenisikiliza, watu wengi hawatumii sana sana ushirikina, wanatumia maana ya kwenda kutafuta matunguli kuweka kwenye maisha ya mtu na kumbadilisha. Watu wengi wanatumia mbinu hizi, wanajua maneno ni roho. Kwa hiyo wanasema na shetani anayasimamia na yanabadilisha moyo wa mtu. Andaa chakula nyumbani kwako. Mama uliyeko kwenye familia, penda kuandaa chakula. Unataka kubadilisha moyo wa mwenzi wako. Baba, sasa ingia jikoni. Leo mke wangu nataka nikupikie. Zungumza na Mungu, mwambie Mungu kuhusu chakula. Unajua kuna namna ambavyo tukiwa ni watu ambao tuna maarifa ya kutosha, kuna kitu kikubwa Mungu atakifanya kwenye maisha ya kwetu. Umeelewa kitu ninachotaka kuzungumza? Mungu alinifundisha hichi kitu cha ajabu sana. Kuna baadhi ya maeneo pia hata shetani ameyachagua ili kubadilisha nafsi za watu. Kwa kuna mahali unaenda kushiriki tu chakula, hujui kilichoko ndani yake. Ghafla unajikuta taratibu tu, taratibu, kuna kiu inaondoka ndani yako, kuna hatua zinaondoshwa ndani yako. Mungu akujalie uweze kuelewa hayo maarifa. Hili somo ni pana sana. Mungu atatujalia baada ya haya maombi ya siku 21 tutakuja kujifunza pia na kupata wasaa mwingine hata kutenga siku kadhaa kwa ajili ya kuomba na kupata haya maarifa. Nikuombe mtoto wa Mungu, Mungu anasema na wewe kupitia sadaka. Nambari zetu za sadaka ziko hapo. Naomba niombe kwa ajili ya dhabihu na sadaka yako. Mungu aitakabali na kukufungua mahali ulipoomba siku ya leo. Inawezekana umejiandaa kwa ajili ya maombi haya yote ya siku 21, lakini pia inawezekana pia umejiandaa kwa ajili ya siku ya leo kwa ajili ya sadaka yako maalum. Tafadhali naomba weke mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba utakabali sadaka hizi na mioyo ya watoto wako inayorejea kwako, e Bwana, ulioifungua kutoka katika vifungo vya kula sadakani, vilivyopita kwenye ndoto, vilivyopita kwenye maeneo mengi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba e Bwana ukaridhie mioyo ya watoto wako e Bwana, tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukawakubali hawa e Mungu, ukawatendee sawasawa na mapenzi yako. Ukubali e Bwana katika maisha yetu ya kwamba sisi ni watoto wako na dhabihu hii tunayoiacha kwenye madhabahu yako hapo mbinguni, tunaomba ukaikubali, ikawe ni ukumbusho kama ile ya Dorcas au ile ya Kornelio, ikawe ni alama e Bwana siku zote kama ile ya Ibrahim. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, tumefikia tamati ya maombi yetu siku ya leo, lakini sana ni kuombe wewe mtoto wa Mungu unayenisikiliza, omba na kurudia na kurudia angalau mara tatu kwa siku kama Danieli. Sababu tunaomba maombi ya siku 21, haya ni maombi yaliyoasisiwa na Danieli. Kwa Danieli alikuwa akiomba mara tatu kwa siku, yarudie, kwa kuwa agenda hii yarudie, yarudie, yarudie. Unaomba kufunguliwa, lakini unaomba kuweka zuio. Adui anapitaga huko huko, kwa hiyo Mungu wa mbinguni anakwenda kukusaidia. Omba kwa imani na utaona vikitokea kwenye maisha kwako. Lakini usiwe mchoyo, share na watu wawili watatu. Achana na excuse ya kwa waambie ya kwamba kila siku kuna kitu cha kwako. Hata kama umeanza maombi leo, wewe twende pamoja.
Huwezi kujua kitu ambacho Mungu amekiachilia ndani yako. Nani ajuae ya kwamba Mungu aliyetupa neema ya kuachilia haya mafunuo ni kwa ajili yako, ili uwe mtu mwingine 2024. Mungu wa mbinguni akubariki sana na endelee kukuinua. Niombe mtoto wa Mungu, tuagane ile salamu yetu ya Galatia 6:17. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Niombe usiondoke bila kulike hapo, sio mchoyo wa kulike, like, like, like hapo, lakini share na watu wawili watatu, endelea kushare, like na kushare. Kama ulisha like mara ya kwanza usilike tena. Unapo like ibada hii ndio inaenda kwa trending kufikia watu wengi huko ulimwenguni. Kwa hiyo fanya hivyo, unapofanya hivyo usiondoke tu hewani. Unapoingia hata kama ni baada ya siku kutoka hewani, unapofanya hivyo inakuwa kimefanyika kitu kizuri na cha maana. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi, nikukaribishe. Kama uko nje ya magroups yetu ya WhatsApp, tafadhali tumia ujumbe wako mfupi kwa namba 0758 306 109 au 0677 96 86 04. Sana sana nitumie kwenye hii namba ya maombi 06 77 96 86 04 kwa njia ya WhatsApp. Nitumie niambie kwamba mwalimu nataka kujoin kwenye magroups yenu ya WhatsApp ili unahudumiwa kila siku. Hata baada ya maombi ya siku 21, sisi kila siku tuko active. Wale wa maombi ya saa 8 kesho Jumamosi, usiku wa kuamkia Jumamosi. Najua leo ni siku ya Ijumaa, usiku wa kuamkia Jumamosi saa 8 usiku, tafadhali tukutane kwa ajili ya maombi. Usiache kujoin. Ulioko ndani ya magroups yetu ya WhatsApp hautakuwa umekosa haya maombi. Tunatuma linki kuanzia saa 8. Kwa hiyo hapa hakuna kulala, ndio maana tunasema ya kwamba hii ni nguvu ya maombi. Ufalme wako e Yesu ufike. Sina la ziada, nikutakie siku njema. Shalom, shalom.